Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Ndugu katika imani, ndugu watazamaji, wafuatiliaji wa kipindi hichi chetu cha Birrul Walidain, tukiwa katika mwendelezo wa halaka nyingine miongoni mwa halaka hizi. Tuliishia katika kipindi kilichopita, wala tukhalifhuma fima ahabba, wala usiwakhalifu katika kile wanachokipenda wao. Tukaeleza masala ya ndoa, tukaeleza masala ya mtoto kupenda sehemu na mama kwamba je, sehemu ile ameipenda ama hakuipenda, na kwa nini hakuipenda na kwa nini ameipenda, ili mradi kupatikane maafikiano na makubaliano, isiwe mtoto apenda huku mama hataki, ikawa ni tatizo kwa mtoto yule. Japo tumesema ni muhimu sana sana mama amzingatie mwanawe na ajue thamani ya mtoto wake na thamani ya mapenzi yake yale. Isiwe tu mama, kwa nini hutaki nioe pale? Aa, mimi sitaki, nishasema sitaki. Hana hoja, hana sababu. Hiyo itakuwa pia kwa upande mwingine si vizuri, wala mama hamtendei haki mtoto wake, bali kuna hoja. Tulisema jana, pengine wale watu si familia mzuri, wale watu wana illa fulani, wana matatizo fulani, basi mzazi kwa kuwa ni mzazi yuaelewa. Kwa hiyo ni vizuri mtoto yule akasikiliza maoni ya mama yake, hata kama yeye pengine hatojua sababu ni nini, basi kiusawa ni yeye aseme sawa, mama, mimi sijui tatizo ni nini, lakini kwa kuwa wewe ridhaa yako ipo huku, basi mimi nimeridhika. Na hili kama nilivyosema ni darsa kamili ambayo kwamba yatakana ielezwe na ifahamishwe ili watu wafahamu uzito wa kumsikiliza mama katika masuala kama haya, na mama pia kumsikiliza mtoto katika masuala kama haya, kwa sababu hapa yaweza kutokea shida kwamba baba amemkataza mtoto yule asiwe na yule mpenzi wake, mama amemkataza, lakini matokeo yake yakaja kupatikana hasara, mtoto akafanya utoto wake, akafanya kutosikia, akaona kwamba mapenzi yamemshinda. Baadaye ikatokea masala ya kukimbia labda nyumbani, au ikatokea kuharibu baadhi ya mambo, kumharibia mtoto maisha kwa sababu ya kile ambacho kwamba mama amemkataza. Na haya yote yatokana na malezi. Vipi unamlea mtoto wako ndivyo atakavyokuwa. Hapa sema wa an yuthirahuma ala ridha nafsihi wa zawjatihi wa auladihi, na amwathiri mamake, kwa maana ya kwamba nini, aone kwamba mama ni bora kuliko mke wake, kuliko watoto wake. Kwa maana inapotokea jambo ambalo unataka kumfadhilisha baina mke na mama yako, basi bora ni mama. Kuna jambo labda mama alitaka na mke wako alitaka lingine, la kuchaguliwa ni lile la mama. Kwanza mke muache kwa kumfadhilisha mama, kwa ithar juu ya mama, hata watoto. Japo yatakuja masala yale yale kwamba namna gani tutakuwa ni wenye kufahamu na kuyaweka sawa haya mambo, tusitoke huku tukaumiza huku, wala tusitoke huku tukaumiza huku. Inatakiwa atawassut katika haya mambo, na ndio maana nikasema ni muhimu watu wakakaa pamoja wakasuluhishana na wakajua kuchagua njia moja, japo yatokea changamoto hizi, mtu kumfadhilisha mkewe juu ya mamake, na hii ni makosa, ni haramu, na ni katika kuenda unaweza ukapata suul khatima, nasallallahu alafia wassalama.
iwapo mtu atakuwa yeye mapenzi yake ni makubwa kwa mkewe kuliko mama yake. Hata watoto vile vile, ina maana watoto wanakuja baadaye, mke anakuja baadaye, kwanza ni wazazi wawili. Lakini upande wa mke kinyume kidogo, kwa maana katika kutii amri, mtoto wa kike akishakuolewa amri zake zote zinahamia kwa nani? Kwa mume wake. Ikitokea baba amemwambia kitu fulani na mume amemwambia kitu fulani, anayetakiwa kumsikiliza ni mume, isipokuwa mume atabaki kuendelea kuwasikiliza wazazi wake hata akishakuoa. Ndio hapa akatajwa zaujatihi wa auladi. Ama mke amri zake ziko kwa nani? Kwa mumewe. Na ikafika hadi wanasema hata baba mfano akawa ni mgonjwa, hapa tueleza sheria na sheria lazima ielezwe. Akasema mbona ustadhi tena atakutuharibia nyumba? Hapana, ni sheria tunaieleza. Ni kwamba iwapo hata baba yake mke ni mgonjwa, mama yake ni mgonjwa, maadamu mume amemwambia nyumbani usitoke, haruhusiwi kutoka mpaka kwa amri ya mzazi, ya mume wake. Iko namna hii. Lakini kwa sababu ya kuishi kwa huruma na upendo ambao kwamba umejaa, hata mume kumkataza mkewe kuto kwenda nyumbani kumwangalia baba au mama anaumwa, hiyo itakuwa tena hakuna huruma wala hakuna mapenzi hapo. Hiyo inakuwa ni kukomoana na kuonyeshana inadi, wala si kitu kizuri ambacho kwamba mume atakiwa kukifanya kwa mke wake. Baba yuaumwa, sio kumruhusu, takana wewe pia uende ukamwone baba mkwe, ukamwone mama mkwe, vipi hali yake, aendeleaje, ukaonyesha ile huruma yako na thamani ya utu wako. Naam, na watoto vile vile, watoto kwanza fil maqami alawwal ni mama na ni baba, kisha ndo atakuja mke, kisha atakuja watoto. Kipengele cha tisa ambacho kwamba hapa ndo wamekomea wanazuoni kutueleza katika masala ya kutupa nini ambacho kwamba tunatakiwa kukifanya tijaha walidain, kuwaelekea wazazi wawili. Ya tisa sema al-ihsanu ilayhima wa taqdimi amrihima wa talabihima, asema ni kuwafanyia wema wazazi wawili hao na kutanguliza amri zao na mahitaji yao au maombi yao. Wa mujahadatu nafs biridahuma hatta wa in kana ghaira muslimain. Asema hapa kipengele hichi tuliwahi kukizungumza hapo nyuma, hii amr wa talab, tumeeleza amri za wazazi wawili namna ya kuzitekeleza na mahitaji yao namna ya kuyatekeleza. Tunakuja kwenye kipande cha pili ambacho kwamba ni muhimu, ambacho mujahadatu nafs biridhahuma, manake kupigana na nafsi yako, kujitahidi nafsi yako kuhakikisha kwamba umewaridhisha wazazi wawili. Mfano, mzazi wako amekwambia jambo na wewe hulitaki jambo lile, wala si jambo la shari, lakini wewe upande wako waona kwamba maslahi mimi ni kufanya hivi, na mzazi yakwambia mimi mwanangu naonelea ufanye hivi. Unajua saa nyingine mzazi wako atakuzungumzia, hataki ile kucommand au kukuambia kitu lazima ufanye. Hapana, atakwambia kwa lugha nzuri, mwanangu, mimi ukifanya hivi nitapenda. Maana yake uchukue hiyo ndio amri. Mzazi wako akishakwambia mimi mwanangu nitapendelea ufanye kitu fulani, sitaki kukulazimisha, sitaki kukutia dhiki mwanangu, lakini mimi naona ungefanya hivi ni bora, basi ujue ndio ashakupa amri. Lakini kwa sababu hataki kukukandamiza, hataki kuonyesha ubabe, hataki akwambia kwa lugha nzuri, na wewe wajibu wako utafute njia. Ndio hiyo mujahadatu nafsi. Mfano sasa wewe waona kwamba mimi mzazi wangu mfano aniamrisha niende sehemu fulani, na mimi kuna kazi ya watu kule nitachelewa, mimi kule nitaudhi watu kule, nitaharibu baadhi ya mambo. Tafuta njia mzuri, mama, mimi nitafanya hili lakini kwanza niache nikafanya hivi, au Na ikiwa imeshindikana, mzazi wako ameng'ang'ania, basi tawakkal ala Allah, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nataka kurudi huku, kule nisiudhi watu, kule kuna kazi za watu, kule kuna hivi na hivi, lakini mamangu amependelea hili, ameniambia mara ya kwanza, mara ya pili, basi ya Rabbi nakuomba mimi nitamsikiliza mama ili aridhike, mamangu ili afurahi, mamangu ili aone na mimi nimefuata amri yake, lakini na mimi huku nitengenezea Rabbi. Mungu atakutolea njia, kule utakuwa hukuudhi, kule utakuwa umetengeneza pia, kule nao utakuwa umefanya kwa sababu ya kumsikiliza mzazi wako. Hizi ni darasa muhimu ndugu zangu, lazima tujifunze. Mwenyezi Mungu atujalie ni kusikia mazuri. Inshallah katika darasa inayofuata tutaendeleza kipengele hichi. Allah tuafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.